Lakini tukikata biskuti mjinga mwisho si, na ni kitu tumezoea, si mwisho tutakaanza kukata hii. Na ndio warden ameniambia hii makaa ameshika si ya biskuti mjinga. Kweli rongo? Si chaledi. Hii ni biskuti mjinga ama ni miti ya kabisa hii mkonga chuma? Ni acacia. So ile shida itakuwa tutaanza tu, unajua mazoea ni kitu mbaya sana, si ndio? Ukishazoea kukuja kukubadilisha si itakuwa ngumu sana. So yangu ni kuwauliza, tutaanza tu, tunaanza vizuri. Leo tumekuja hapa na tumekuja, tuko na wanaume pande hii na tuko na wamama pande hii, si ndio? Sasa tunataka na tuko na vijana hao wawili ni vijana. Mimi nataka tushikane pamoja. Hii mambo ya makaa kwanza tumali. Well, kumaliza hatutamaliza haraka kwa sababu unajua ni kitu mlikuwa mmezoea. Si hata hii watu ya marafiki zetu wa kutoka Samburu kuambia waache kuchukua ng'ombe ni kitu wamezoea, si ndio? Kabla waache lazima watafutiwe njia mbadala ya kupataga mali yao, si ndio? Sasa hata sisi tukiwa na Dida namuuliza tupate mambo badala. Isiolo tree cover bado tuko chini ya ile 10%. Tuko 6.1%. Forest cover tuko bado ile ya chini ya 10%, tuko around 5.1, unaona? So na between tuende mpaka 2050, 2032 ile 15 billion Isiolo lazima tuilete iwe tufike hiyo kiwango ya 10%. Na kufika 10% ni mimi na wewe tushikane pamoja na kina Dida tushikane pamoja. Na ndivyo umeona tumetrain kina Simon. Mkienda mkisikia mambo ya Ngaremara, tumetengeneza Ngaremara imekuwa mzuri. Sasa the next position, the next phase tunaanza kutoka kwa ile wetland tunakuja chini kwa wananchi, si ndio? Ndio tuone wananchi tumewasaidia. Si maji imetiririka kwenyu kabisa. Sasa mko na shida ya maji kwa mama? Si maji imeanza kuja? Before maji haikuwa. Lakini baada ya ile conservation ya Gabera maji inaanza kuteremka. So yetu ni kushikana pamoja. Tukikuja tukikupatia miti mbili, panda hiyo miti mbili. Chunga. Sitaki ati upande miti 20. Sawa sawa? Hata hii tutapanda leo, nitapatia mtu miti mbili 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 mbili. Sitaki kukupatia 10. Sababu inataka maji kila siku. Sasa nikikupatia 10, si kazi utapungua kazi ya kwenda msituni na ya maji. Sasa hiyo ndio tuko na shida. So mambo ya Gabera tukitengeneza, tulikuwa tunatengeneza so that the lower side muwe na maji mingi. So muweze kupanda miti. Sawa sawa? Otherwise nitafikisha hapo.
Sisi kama shirika la ASREP Africa tumeshirikiana na Nakuprat Gotu Community Conservancy pamoja pia na Kenya Forest Service. Tuko hapa katika Conservancy ya Nakuprat Gotu tukiwa katika harakati ya kupanda miti 2000 siku ya leo, si hapa peke yake katika Conservancy Headquarters, bali pia katika shule kadha katika eneo hili la Ngaremara Ward, ikiwemo kina Chumviere Primary, shule kama Daba Primary, shule kama Ngaremara Secondary na zinginezo. Na haswa hii ni, na pia tumepata fursa ya kuweza kuwahamasisha community, kina mama na vijana waliomo hapa kutoka jamii, na kuweza kuwafundisha na kuwapatia pia manufaa ya kupanda miti, na pia wameweza pia kutueleza ombi lao katika upande wao, wakisema kwamba masuala haswa ya ukataji wa uchomaji wa makaa na kukata miti inatokana na hali ya umaskini na hali ya ukosefu wa namna mbadala ya kujikimu kimaisha. Kwa hivyo kuna sababu muhimu sana ya kutafuta namna mbadala, na sisi kama ASREP tutakuwa katika mstari wa mbele katika hizo projects. Lakini haswa kwa saa hii katika Waso Eco Champs project tunaangazia kupanda miti 200,000 katika muda wa mwaka moja ujao, tukiwa tumeshirikiana na KFS na pia pamoja na zile youth groups na women groups ambazo ziko katika jamii. Na haswa sasa hii tumeanzisha mchakato wa kufanya kazi na conservancies, na katika Isiolo County tuko na conservancies 12, na leo tumeanza na conservancy ya kwanza ambayo ni Nakuprat Gotu ambayo iko Ngaremara Ward, na tutazidi kuenda katika ward zote kukutana na community conservancies na pia youth and women champions wa masuala ya mazingira na upandaji wa miti ili tuweze kuimprove tree cover yetu ya Isiolo County. Strategy moja kubwa ya sustainability ya hii mradi ni kuangalia kwamba tuna target mahali ambapo kwanza kabisa kuna institutions. Kwa sababu institutions, what I mean by institutions ni mahali kama conservancies, mahali kama mashule, mahali kama mahospitali ambayo tayari Yako na system ya maji ambayo wanazidi kutumia. Na kisha pia tutafanya pia kazi kwa karibu na zile projects ambazo zinaendelea za maji ambazo zilizomo katika kila ward, so that ili tuweze kuanchor every tree planting initiative katika nini? Katika hizo miradi za maji ambazo zipo tayari ziko katika maeneo hayo. Na cha muhimu ni kwamba tukifanya hivyo, na pia tukifanya ile training na uhamasisho na mafundisho, kutakuwa na ile kitu inaitwa ownership. Katika mashule tutafundisha wanafunzi, katika conservancies tutafundisha wale rangers wale wapo, pamoja na viongozi wa jamii na kina mama na vijana, na hizo miradi zinakuwa ni zao na ni miti yao na ni miche yao, na wanakuwa wanaikuza. Eventually we target to have tree nurseries in each of the wards in Isiolo County, na kuangalia pia kama conservancies zitakuwa ki eco hubs katika Isiolo County hii. Kwa hivyo namna ya sustainability kubwa ni kwanza kupeana mafundisho na capacity building, na pili ni kuanchor hii mradi katika institutions so that institutions take ownership and take permanent journey of the initiative, tukisaidiwa pia na KFS.